Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Sheikh Abu Hamza, tarehe 20 kutakuwa na nini?
Tarehe 20 tunamwalika kila mwenye ghera na dini yake kuja kusaidia kuchangia Chakama Raukani Center, ambayo hii center yajengwa katika sehemu ya watu waliosilimu zaidi ya 7,000, na hawa watu wanahitaji taaluma, wanahitaji afia, wanahitaji kila kitu, na hii center imekusanya kila kitu, imekusanya msikiti, madrasa, skuli, hospitali, wakfu ambayo itakuweko pale. Kwa hivyo tunawaomba Waislamu wote, hata kama wewe huwezi kuhudhuria, lakini uchangie. Kinamna tatu za kuchangia: moja, kuwaombea dua; pili, uwe balozi wa hii fikra; tatu, utume kile unachokiweza. Na namna ya kuchangia ni 651282. Hii ni paybill. Kwenye account utaandika Chakama 651282. Hii ni paybill. Kwenye account utaandika Chakama. Kwa hivyo tunawaomba Waislamu wote, hili jambo si mradi wa Pwani One Shilling Foundation, bali huu ni mradi wa umma wa Kiislamu, kwa sababu wajibu wa kuwafundisha wale watu ni wajibu wa umma. Kwa hivyo nyote mwakaribishwa, wake kwa waume. Inshallah mchango wa Pwani One Shilling Foundation utakuwa Imaret Hall tarehe 20 baada ya salatul asr.
Iftar tulionao katika tarehe 20. Tuna mpango wa kuhakikisha hii program imeanza mapema na pengine tutakuwa na online contribution, online fundraiser kwa kiasi cha muda pengine wa siku 3 kabla ya ile main event. Na vile vile tunawaomba kina Abu Shuraim na wengine walioko katika media wajitokeze ili watupe nini coverage, watupe support, tuweze kufikia Waislamu wengi walioko kule nje ili
Watoe na senti pia, sio support tu. Mwambie waziwazi, mwambie Abu Shuraim atoe senti.
naam, taban ili jambo kuweza kutimia atoe senti.
Mwambie Abu Shuraim atoe senti, mwambie hivyo hivyo waziwazi, hakuna baada ya kuficha.
Naam.
Saraha raha.
Nafikiri hii imetoka kwa Amir, kwa hivyo itabidi niseme tunataka senti vile vile kutoka kwa Abu Shuraim.
Ndio senti, sauti zenu ni senti, na senti zozo twazitaka.
Naam. Twazita hizo hizo sauti za senti.
Na sauti zenyewe pia twazitaka.
Naam. Kwa hivyo tu appeal kwenu watu wa media ili mtupe ile support, mtupe ile coverage inayostahiki ili tuweze kuenea ulimwenguni na fikra zenu na vile vile katika kuhamasisha watu kwenye hili jambo, kwa sababu hili jambo si langu mimi wala la Sheikh Abu Hamza wala Sheikh Awadh, ni jambo letu sote, na tuipeleka dawa katika sehemu ambayo iko katika hali duni ya ufahamu, katika hali ngumu iliyopitia kupitia kwa Shakahola.
Na pia twa welcoming ideas, kama na idea.
Nafikiri sote si wageni na yale matokeo, na ndio maana katika hii center tumeweza kuincorporate rescue center imo pale ndani, kuna dawa center iko pale ndani, tuna msikiti, tuna integrated system of schooling, tutakuwa na health center na kuweza kusustain hizi facility zote tumeweka vile vile a commercial center ambayo tutakuwa na food court, shopping center, fuel station ili iweze kuendesha zile haraka za Chakama Raukani. Kwa hivyo tuna appeal, tunaomba kwa ndugu zetu wote Waislamu na kila mwenye uwezo ajitokeze ili tuweze kufanikisha huu mradi. Si mdogo, ni mradi ambao tumevalue about 500 million Kenya shillings, na safari tumeanza na foundation ya msikiti. Karibuni tutaweza kufinika ile foundation. Kwa hivyo ni mradi mkubwa, tunastahiki tushikane mikono ili tuweze kufikia yale malengo na tuweze kurealize kuona umetimia kwa salama vile itakiwavyo. Shukran wa jazakallah khair.
Sawa sawa, bismillah. Ha?
Kuchangia na salam.
No. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nimepata mazungumzo kwa katikati, lakini al-akh amenidokezea ni kuhusiana na One Shilling Foundation, na mimi nimesikia tangu enzi hizo za zamani, lakini mashallah kama alivyosikia kwamba malengo yao ni makubwa, na hata hiyo pesa aliyoitaja lau tutakuja pamoja Hii pesa si nyingi, lakini lao kila mmoja ataangalia hali yake, basi hatutofikia malengo. Na lao hai haraka na ile anaposema kama one stop center, whatever will be collected there itakwenda kwenye jumuiya na sote tutafaidika. Wallahi ni jambo fikra nzuri, na inshallah wote waliowazilisha hii fikra inshallah iwe katika mizani hasanati yao, na sisi wao ndio wawe kudwa zetu. Na kwa hayo mengi na machache inshallah, shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa ukweli ndugu zangu Waislamu mlioko pwani na nje ya pwani ulimwenguni, twafaa tushirikiane haswa kwa jambo hili, haswa kwa mwezi wa Ramadhani. Unachotoa chochote ndicho chako, unachokiwata si chako, na umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tujaribuni nguvu zetu tuweke pale pamoja, na mtu anaokuja atoe pesa, kwa sababu lengo hapa ni kutoa. Hili ndo lengo kubwa, na tushirikiane kwenye kutoa. Dini yenyewe tunataka watu pia watoe, kwa sababu hawa ndugu zetu mashehe zetu kwenye One Shilling Foundation wamefanya miradi mingi, na kutaka hakika bila kupata support ya wafanyabiashara na mashehe wenzetu na ndugu zetu wote, hatutakuwa na malengo. Ni wajibu tujitokezeni kwa wengi kwa MP. Nasema shukran wa jazakallahu khair.
Basi inshallah tutakuwa pamoja kama kawaida. Mimi wanasema kuwa sauti zangu ni yani pesa zangu za kuchangia ni sauti, lakini Sheikh Abu Hamza amekataa, amesema ataka na pesa zozo zile pesa zenyewe. Kwa hivyo inshallah tutasaidia kwa upande wote, tutachangia kwa upande wote inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.